Wamekuja watu kutoka Mwanza wanatuambia wanakuja kurekebisha, lakini mwisho wa siku wamechukua vifaa wamepeleka Kigoma mjini, lakini mpaka leo hatujui kinachoendelea hata kimoja. Sasa sisi kama wananchi tunasaidiwa vipi? Kwa sababu kuna wagonjwa wengine mpaka wanakuja wanavushwa kwa mitumbo ambao wanateseka sana, ambao ni kuhatarisha maisha yao.
Leo tuna siku 6 huduma yoyote hamna. Ni kutudanganya kwamba wao wanaleta kila kitu hapa, lakini hamna lolote, msaada wote tunaopata. Watu tushakula hela mfukoni zishaisha. Sasa watu waweze, kuna msaada gani kama kitu ambacho mtu anatoka Dar es Salaam anakuja, wakati kwani wasimweke fundi kaka hapa akatusaidia?
Tupo tu hapa hatujui yani hatima yetu ni ipi. Kwa hiyo tunawaomba kama inawezekana, kwa sababu pale kuna mashine moja, watufiche hata gari moja moja. Yaani gari moja iende, ikirudi chukue gari nyingine. Hapa vitu vinaharibika. Ndugu yangu, samaki toka Jumanne zimeozea pale ng'ambo ya mto. Zaidi ya milioni 20. Kijana Mtanzania anapambana namna gani ajikwamue na familia yake.
Kwa kweli kukaa siku 7 kwa matengenezo sio sahihi, kwa sababu hatuwatendei watu haki. Watu wameshindwa kupata huduma, wagonjwa wameshindwa kusafiri kwenda mahospitalini, lakini pia shughuli zingine za kiuchumi zimesimama. Tunataka TEMESA haraka sana, hebu wakamilishe matengenezo. Mimi nimekuja hapa kama mkuu wa wilaya na kama kiongozi wa wananchi hawa, niseme sijaridhishwa na spidi ya utengenezaji wa kivuko hiki. Kuna tatizo limetokea sasa hivi ni wiki nzima, siku 7, na ulituhakikishia toka siku ya Jumanne kwamba kivuko hiki kitakuwa kimekamilika kutengenezwa baada ya siku 2 3. Wananchi hapa ni wengi, wanahitaji majibu ya serikali. Kama tumewasahau tuseme, kama sio wapiga kura wetu tuseme.
Ndio.
Nataka majibu kutoka kwako.
Sasa kwa sababu kifaa kilichoharibika kilipaswa kuja Kigoma mjini kurekebishwa, ibidi ifanyike hii jambo hilo, na kitu ambacho kimeshafanyika tayari. Hivyo tunavyozungumza ni kwamba kipo kinakuja kwa ajili ya kuweza kufungwa. Mimi naamini mheshimiwa, ndani ya muda mfupi kuanzia sasa hivi tutakamilisha hili jambo, hilo zoezi la matengenezo na kivuko kuendelea kutoa huduma. Ndio mkuu.
Sasa mimi nitoe maelekezo.
Ndio.
Kesho nataka kivuko kifanye kazi.
Ndio mkuu, nimepokea.
Mnanisikia?